Kazi na utu. Nasonga mbele. Wanafunzi, kazi na utu. Nasonga mbele. Na sisi tukasema sasa tujipange tukawasalimia kina nani? Watoto wetu, tuwajulie hali, wanaendeleaje, wameathirika na nini. Ndio leo tukasema sasa tuje tuwaone. Kwa hiyo tumekuja na kamati ya utekelezaji ya UWT wilaya ya Shinyanga vijijini, lakini vile vile tuna madiwani wa viti maalum. Poleni sana kwa janga ambalo limewakuta la kuunguliwa na nini? Na bweni. Lakini vile vile Mungu anatupenda. Kwa sababu ajali ingetokea usiku tungekuwa tunaongea mambo mengine, si ndio? Kuna watu wanasali humu? Basi tuwashukuru wote wanaosali. Inawezekana yale maombi yao yalifika, ndio maana madhara yakuwa makubwa sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo, msiathirike kisaikolojia. Ile ni janga kama majanga mengine. Tumeelewana? Tuendelee na masomo vizuri, na bado watu wanaendelea kuchunguza ni kitu gani ambacho kilisababisha ule moto. Kwa hiyo tusome kwa amani na upendo, tusiwe na shaka lolote. Simuona Mama Samia ametujengea nanili mabweni mazuri. Simuona ile gypsum. Sehemu nyingine si wana zile singboard. Lakini ingekuwa singboard ingeteketea zaidi. Sina nyewe mmeona? Kwa sababu na nyewe ni wasomi watarajiwa.
Kazi na utu. Nasonga mbele. Kazi na utu. Nasonga mbele. Kwa majina naitwa Anastasia Robert Njile, ni diwani viti maalum halmashauri ya Shinyanga. Hapa tupo tuna majonzi makubwa ya kuunguliwa na jengo letu. Hilo ni janga kubwa sana. Lakini tukasema haina neno, tulicho nacho kidogo, tukasema tuje tuwashike mkono watoto wetu. Tumekuja na mashuka, vile vile tumekuja na kaunta buku. Alivyomaliza kuongea katibu wangu wa UWT wa wilaya, tulicho nacho hicho mpokee kwa leo, lakini hatutaishia leo tu. Tukazikusanya tena zilizopo tena, nadhani mwezi wa 3 wa 4 tutakuja tena kuongezea sehemu yoyote penye upungufu. Ndugu zangu, watoto wetu, poleni sana, poleni sana na janga hili. Lakini alivyosema katibu kwamba haya yote ni mpango ya Mungu, kwamba Mungu amenusuru uhai wenu. Uhai ndugu zangu hautafutwi, lakini hivi vitu tutatafuta bweni, bahati nzuri itakarabatiwa, mtarudi tena kulala kwenye hilo bweni. CCM oye!
Naitwa Martha Mkina, ni mwalimu mstaafu. Kazi na utu. Maneno mengi mazuri yamesemwa, lakini mimi ninayo machache ya kuongea. Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu wa rehema kuwaona watoto nyinyi mkiwa hai. Tumeimagine ingekuwa usiku hapa tungekuwa na majonzi makubwa, lakini Mungu akasimama kwa ajili yenu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Shule hii mliopo nyinyi, mimi nilikuwa nakaa ile nyumba pale ya katikati ile, ndio nilikuwa mkuu wa shule hii, mwalimu mkuu wa shule hii. Sasa kama alivyosema katibu na katibu wa madiwani, tumefika hapa kuwashika mkono. Kwa hiyo mfarijike tu wazazi, tumefika kama walivyosema wajumbe, hatutachoka kufika kuwaona. Lakini nishukuru sana, mmetoka salama na Mungu awatie nguvu. Asanteni sana.
Agustino Magaita ambaye ndiye mkuu wa shule hii ya sekondari Kituli. Apata tarehe 2 ya mwezi wa pili, ilikuwa nafikiri mishale ya kama saa 7 kasoro hivi. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Tulikuwa na shamra shamra za kuwa tumepokea matokeo ya kidato cha 4 ambayo yalikuwa ni matokeo mazuri sana. Ni historia ambayo imewekwa toka hii shule imeanza kwa kufaulisha vizuri. Sasa wakati tunajiandaa kwa ajili ya hilo tukio, tulifuatwa hapa na mwanafunzi akisema kwamba bweni lina imeshika moto. Kwa hiyo ikabidi walimu wote tuelekee kule. Kweli tulipofika tukakuta bweni limeshika moto. Ilikuwa yapata saa 7 kasorobo hivi. Kwa hiyo tukaanza jitihada za kuzima ule moto. Na siku hilo ndo niliamini kwamba unapokuwa na jeshi kubwa pia la wanafunzi ni jeshi halisi. Walitumia mchanga, jana yake mvua ilikuwa imenyesha, ule mchanga ukawa pia umelowana, tukaanza kuzima. Na eneo ambalo lilikuwa limeathirika zaidi ni eneo la mashariki mwa bweni. Lile bweni unajua lina partition kama mbili, mashariki na magharibi. Kwa hiyo tulipambana kwa kweli kuzima ule moto kwa kutumia wanafunzi, na mwisho wa siku tulifanikiwa. Na ingawa kabla ya hapo pia tulikuwa tumeshatoa taarifa kwa jeshi la zimamoto Na jeshi la polisi kwenye kituo cha Tinde, na askari walifika na zimamoto walikuja baadaye, ingawa walikuta tayari ule moto tumeshauzima. Kwa hiyo ule moto ulikuwa ni mkubwa kweli, vyumba vitano viliathirika sana, na maeneo mengine haya yaliathirika kwa maana ya kwamba yatatakiwa kupakwa rangi, lakini vile vyumba vitano itabidi pia vipigwe plasta, vifanywe skimming, alafu vipakwe rangi. Lakini kwenye vile vyumba pia mali zote zilizokuwemo ziliteketea. Vitanda sawa vinaweza vikatumika, lakini magodoro yaliungua kabisa na mali za wanafunzi, mashuka nini. Kikubwa zaidi tunamshukuru Mungu kwamba hapakuwepo na mwanafunzi ambaye alidhurika kutokana na ule moto, isipokuwa sasa wanafunzi wetu waliathirika kisaikolojia. Hatujabaini chanzo halisi kilichosababisha ule moto, kwa sababu kwa namna tulivyoendelea kufuatilia ilikuwa ni ngumu kubaini, maana lile bweni kwa namna ambavyo lilijengwa, kwanza halina hizi switch socket kama hii ambayo iko hapo kwa ajili ya kuchajia simu. Zile switch socket hazijawekwa ukutani. Switch zilizowekwa ni za kuwashia tu na ni njia mbili. Kuna switch inayowasha taa za ndani na switch inayowasha taa za nje. Kwa hiyo unakuta balbu zipo tu hivi. Kwa hiyo hata jeshi la zimamoto au jeshi la polisi wote waliweza kufanya ufuatiliaji na kuhoji wanafunzi mbalimbali waliokuwepo pale, lakini hatukuweza kubaini chanzo halisi kwamba ule moto ulikuwa labda ni shoti ya umeme au labda ni mtu alikuja kwa hiana zake akatuchomea bweni. Lakini pia hata kwa wanafunzi tumejitahidi kujiridhisha sana. Hatuna wanafunzi wa kariba ambayo tungeweza kufikiria kwamba wangeweza kufanya kitendo cha namna ile. Kwa hiyo labda nitoe wito, kwa vile sisi sote ni Watanzania na ni wakazi wa halmashauri hii, tuendelee pia kutumia vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kufuatilia kwa ukaribu, kwa sababu mimi naamini kama labda itakuwa ni mtu binafsi aliamua kufanya vile, ile ni hujuma kubwa na ni hujuma ambayo tunaweza tukasema moja kwa moja inagusa serikali yetu.
UWT safi. Kwa majina naitwa Madam Monyaichi Eveli, ni mwalimu Kituli Sekondari, pia ni mwalimu wa zamu. Tunawashukuru sana UWT kufika mahali hapa kwa ajili ya kutuona kwa janga la kuunguliwa na bweni. Tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tunashukuru sana kwa msaada mliotupatia kwa ajili ya kuunguliwa na bweni. Wanafunzi wetu hao waliunguliwa vitu vyao, mavazi, vitabu vyao vya kusoma na madaftari na pia mashuka. Kutokana na msaada huu mliotuletea kwa mashuka haya tunashukuru sana, maana watoto wetu wamepata nguo za kujifunika na pia makaunta mlioleta yatawasaidia kwa ajili ya kuandika masomo yao ya darasani. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia ili mlipotoa Mungu awajazie muweze kutuletea tena na tena.
Majina naitwa Ramadhani Juma Mayunga, ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi katika shule hii. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa sababu amewasafirisha salama, mmefika kutuona sisi watoto wenu salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia tunayo furaha kubwa sana kwa kututembelea sisi waathirika wa janga la kuunguliwa na bweni letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmetutembelea. Tumepata furaha kubwa sana kwa sababu tumepata mashuka na madaftari kwa ajili ya kuendeleza shughuli yetu ya masomo. Na pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia zaidi na zaidi. Hichi mlichokipata awajalie tena ili muweze kutuona tena. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa wale wadau wengine mbalimbali, bado pia tunahitaji msaada wenu. Kwa hiyo sisi tupo hapa tunaendelea kuwakaribisha, bado tunahitaji msaada wenu. Asanteni.